Nanga nazo za tanzia. Wanafunzi watano waliozama na kufa maji wakati walipokuwa wakijivinjari katika mkahawa wa Amazement Park watazikwa hii leo. Ibada ya wafu itafanyika katika shule ya Arap Moi katika kaunti ya Uasin Gishu. Na sasa tunaungana naye moja kwa moja John Wanyama ambaye yuko katika shule hiyo na mengi zaidi. Wanyama, kama unatupata, tuchoree taswira ya tanzia ambaye iko mbele yako katika shule ya Arap Moi hii leo.
Wanawake na vya wanaume.
Naam, Hassan, katika shule hii ya Arap Moi tumewasili hapa na mipango ya mazishi tumeona kweli imeandaliwa.
Familia ya wenda zao wanakaa hapa, lakini wazazi wa watoto wetu wale ambao wametuacha wanakaa pale kwa hiyo tent, wanakaa mbele.
Tumekuwa na wale ambao walikuwa wameenda kuleta miili ya watano hao ambao walizama na kufa maji katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mwendo wa saa 2 asubuhi, ambapo miili hiyo iliweza kuondolewa katika chumba hicho cha kuhifadhi maiti, na tunaarifiwa kwamba wakati wowote kuanzia sasa miili hiyo itakuwa inafika katika shule hii ya Arap Moi.
Wazazi, the 10 of them, tukae pale mbele. Tutakaa na walimu.
Itakumbukwa kwamba wanafunzi hao walizama maji wakati ambao walikuwa wanajivinjari katika mkahawa mmoja wa Amazement Park ambao uko kilomita 6 tu kutoka shule hii, na kweli wingu la simanzi limetanda hapa, na kama mpiga picha wangu atakuonyesha pale, watu wameanza tayari kumiminika katika uwanja huu wa shule hii ya Arap Moi.
Walimu wote tukae kwa hicho kibanda, walimu wote. Kanisa tukae pale, wakubwa ni hapa mbele. Waombolezaji wengine, hivi vibanda vyote vitatutosha. DJ.
Wanafunzi hawa itakumbuka kwamba walikuwa wanafunzi ambao pia walikuwa wanajitayarisha kufanya mtihani wao wa darasa la 8 ambao ulikamilika, lakini kwa bahati mbaya ajali ikaweza kutokea. Tuliarifiwa kwamba wanafunzi hao ambao walikuwa wameenda katika mkahawa huo walifika pale wakajihusisha katika michezo mbalimbali, na baadaye wakati ambapo walikuwa tu wamemaliza na wanataka kurejea nyumbani, shughuli ama ajali ikatokea pale ambapo tunaarifiwa kwamba waliweza kuhepa na pengine kurudi kwa ile mashua ambayo waliitumia, ambayo tunaarifiwa kwamba waliingia wakiwa idadi ya watu wengi, ambao walikuwa 6 kwenye mashua hiyo, lakini ilifaa wawe tu wanafunzi watatu ama watu watatu. Ninaye mbunge wa eneo hili Bwana Chepkonga, asante kwa kufika katika eneo hili na kuzungumza nasi. Mheshimiwa, hali ambayo ni ngumu sana ya wakazi hapa pengine kuafikiana nayo, mmefika hapa siku ya leo, cha muhimu
Kwanza tunataka kushukuru Citizen kwa kufika siku ya leo. Leo tunaomboleza kweli kwa sababu tumepoteza vijana wanne, vijana ambayo wasasa walikuwa wanaotarajiwa, na huzuni imetanda katika hapa Ainabkoi Center pamoja na Ainabkoi constituency na Uasin Gishu mzima. Hata rais mwenyewe alituma rambirambi zake jana wakati wa mchango, CS Murkomen na wengine wengi. Hao watoto tumewapoteza walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hao vijana watano walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote, kwa watoto 85. So hao ndio walikuwa katika madarasa zao, walikuwa namba 1, namba 1, namba 1, ndio wakawa katika index namba 1 mpaka namba 5. So tumepoteza, imekuwa ni pengo kubwa sana katika shule ya Arap Moi Primary School. Wamepoteza shule, wamepoteza vijana ambao walikuwa na uzoefu kubwa sana katika kwa darasa zao. So tunataka tutoe rambirambi zetu haswa kwa wazazi na tuseme poleni jameni. Wangefanya exams kuanzia Jumatatu, wangemaliza juzi, au kufika hapo, lakini ilikuwa bahati mbaya, it was just purely an accident. Hakuna mtu alikuwa anatarajia. Yeah.
Mheshimiwa, pengine wakati mwingine wa watoto ambapo wanavyoenda kujivinjari, tunajua shule zimefungwa, watoto wengine wataanza kwenda kusafiri kwenda kujivinjari katika sehemu mbalimbali. Wito wako kwa walimu ni upi na wale ambao wanaangalia wanafunzi?
Tunataka tuombe walimu wakuwe waangalifu. Sasa ile wanapeleka watoto, wasiwache watoto bila kuangaliwa. Lazima hata kama wataenda kula, kuna mmoja wao wawili wanaangalia vile watoto wanafanya, kwa sababu saa zingine hujui vile wanafikiria. Hao ni vijana wadogo bado wanajifunza maisha, na kama usipochungwa chochote chaweza kufanyika, kama hiki tendo ambayo kimetendeka ambayo hakuna mtu alikuwa anatarajiwa, kwa sababu walikuwa wamemaliza, walikuwa ni kurudi nyumbani, na hiki kitendo kilitendeka saa 11 ya jioni. Kama wamemaliza excursion yao ni kurudi tu. So ikawa ni bahati mbaya, vijana watano wa sita wakarudi, na ikawa ni bahati mbaya.
Mheshimiwa, mazishi ya leo watu wanajiuliza, baada ya hapa watu kila mtu anachukua mwili wake, wengine wanasema kwamba pengine miili hii itazikwa katika kaburi la pamoja, ama ni nini inaendelea?
Members wa choir members wa choir Reformed, tafadhali naomba mkutane na Madam Mrs.
Kwa ile mkakati tumefanya pamoja na wazazi na viongozi pamoja na shule, tumekubaliana we will have a requiem mass ya hao vijana wote watano.
Mayo ili tuweze kucoordinate tujue tutafanya namna gani. Members wa choir wa tafadhali.
Already ndio karibu wafike, na tumekubaliana kwamba tutamaliza ifikapo saa 7 kamili. Alafu kila jamii anapeleka mtoto wao kwao, anaenda kuwashika siku ya leo. So hao vijana watano wote watashikwa kwa manyumba zao siku ya leo. Tunatarajia kwamba kufikia saa 9 tutakuwa tumemalizana hata kule kwa manyumbani kwao. So tumekubaliana kwamba viongozi wataandamana na mili mpaka kwa nyumba zao. So tumejipanga kama viongozi. Kama mimi nitaenda upande mwingine, MC ataenda upande mwingine, senator ataenda upande mwingine, ili tuwafariji jamii. Pamoja na pastors zote tutakawanyana baada ya kumaliza saa 7 kamili. Yeah.
Naam, asante sana Mheshimiwa Mbunge Chepkonga.
Tunaona wageni wanaendelea
Vile umeweza kusikia Rashid, ni kwamba swala hili Hassan, samahani, najua unapenda kuwa na Rashid, lakini kwa sababu uko na Lulu, ni swala ambalo ni la kuhuzunisha.
kufurika. Tunaona wageni kutoka Eldoret wamefika. Tafadhali dereva shukisha tu wageni wote hapo, alafu uelekee hadi uwanjani.
Tayari tumeanza kuona msafara wa wale ambao walikuwa wameenda kuleta miili hiyo, magari tayari yameanza kuwasili hapa.
Uwanja huu hatutaruhusu magari yakae hapa.
Ni wingu la simanzi, wengi wakiwa na maswali chungu nzima, wakikosa majibu.
Wananchi karibuni sana, waombolezaji wetu karibuni, karibuni sana.
Ni nini kiliweza kutokea? Ni nini kiliweza kupelekea hadi vifo vya watoto hao ikatokea ghafla? Na vile umeweza kusikia mheshimiwa akisema pale, walikuwa wanafunzi ambao walikuwa werevu kweli, kutoka index 1 mpaka ile index 5, ambao walikuwa wanafunzi walikuwa wakutegemewa katika shule hii, lakini ajali vile ilivyotokea wakapoteza maisha yao.
Ushers, tafadhali tupitishe, wacha washukishie huko mbele kabisa, wasishukishie hapa katikati, pitisha mpaka huko mbele.
Vile unavyoona pale mpiga picha wangu vile anakuonyesha, tayari tumeanza kuona magari yaliyokuwa yameenda kuleta miili hiyo, ndio hayo yameanza kuingia hapa. Hassan na Lulu katika studio, ni hawa wameanza kuingia na tayari kweli ni machungu, nduru za watu unasikia vile wanalia hapa, watu wanaomboleza, ni machungu, ni huzuni, lakini ndivyo hivyo hali.
Haya, waombolezaji wote tafadhali tusimame wakati miili inapofika. Waombolezaji wote tutasimama.
Wote wameomba kwamba washike nyoyo tu siku hii ya leo, maombolezi yafanywe, miili za wenda zao ziweze kuzikwa siku hii ya leo. Na Hassan, sijui kama una swali, lakini kutoka kwangu narejesha kwako studio.
Bila shaka shukran sana John Wanyama ukiwa katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Mpenzi mtazamaji, ikiwa inasalia ni majonzi huku familia zikisubiri tu maombi hayo kwa niaba ya wanafunzi watano waliozama na kufa maji wakati walipokuwa wakijivinjari katika mkahawa wa Amazement Park wakati wa likizo. Walikuwa tu wanaendelea kufanyika katika shule ya Arap Moi. Kumbuka kwamba wote kama alivyosema Wanyama ni watahiniwa ambao walikuwa werevu sana kuanzia nambari ile ya index 1 mpaka index 5. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni pigo kubwa pia sio tu kwa jamii bali pia kwa shule ambayo walikuwa wanasomea hiyo ya Arap Moi. Kwa hiyo ni tutakuwa tunarejelea upande huo baada ya muda usiokuwa mrefu, tukiwa tuna subiri tu ibada hiyo iwe ni yenye kuanza, nasi tuweze kuelekea huko tujue jinsi ambavyo familia zao zitakuwa zinasema, jinsi ambavyo makasisi ambao watasimamia ibada hiyo watakuwa wanasema, na vile vile kabisa viongozi kama mmoja wao tu alivyozungumza na Wanyama na kusema kwamba tunafaa tuwe waangalifu zaidi wakati ambapo tunatuma watoto katika maeneo mbalimbali, ima tuwe ni wazazi ama walimu ambao wametoka nje na watoto wasiwe ni wenye kuwaacha hata wakati ambapo wamemaliza yale ambao walikuwa wanafanya katika eneo ambalo sio mazingira ya shule. Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba kamati maalum ya Seneti iliyosimamia